Yanakuwa yanaendelea. Tuko vyedi, tuko vizuri. Ricardo Momo, karibu sana Bongo FM.
Asante sana.
Karibu sana kwenye Flavor.
Sana. Shukran sana.
Uko vizuri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo la heri. Niko salama nikisema ya kwamba Ricardo Momo yuko hapa kwa niaba ya Diamond Platnumz.
Kwa nini iwe hivyo?
Eh? Kwa sababu pia vitu vingi, au niseme msemaji, kwa sababu vitu vingi pia ambavyo yeye anavyofanya.
Haujakosea, haujakosea, uko salama. Uko salama.
Niko salama.
Unajua ukikataa hilo maana yake unakuwa unatafuta ufalme wako. Na kwa sio kitu kizuri.
Ni kweli.
Na ili ufalme uwe, anasema ili nini? Nitaje ile hekalu ni ya mfalme inaitwaje?
Mm.
Umeanza mapema kabisa shehe wangu.
Yeah.
Mambo ya visa, mikasa. Wewe tunakusikiliza wewe maana yake ndo mtaalamu bwana.
Nyumba ya mfalme inaitwaje? Nyumba ya mfalme kasri, eh?
Kasri yeah.
Castle, yeah.
Kasri iliyo ina ulinzi mpana.
Mm.
Takiwa mtembee katika njia moja.
No. Yeah.
Ah, ndo kanuni hiyo.
Yeah.
Ndo kanuni. Kwa sasa sisi kasri yetu ya Wasafi huwezi, mfalme ni Diamond Platnumz.
Yeah.
Kwa popote unapokwenda usikatae ufalme wake.
True.
Unatakiwa uunganishe nguvu.
Sawa sawa.
Okay.
Nzuri.
So wewe unatembea kwenye hiyo.
Kasri, maisha kasri, ulinzi wa kasri. Naam.
Yuko hapa bana Ricardo Momo. Sijui kwa nini alijipa nickname ya baba wa dawa yao.
Bwana, hii jina hii leo unanipa nini? Najua hii jina ndio nimesikia sasa hivi.
Eh,
This.
Mimi najua ile baba wa Dar, mzee wa Dar.
mimi
Eh?
hata mimi
Baba wa nini?
Dar.
Wa dawa.
Dar es Salaam.
Yeah, Dar es Salaam.
Okay, sio baba, sio babu wa dawa yao.
Yeah.
Basi mimi nilikuwa nasikia vibaya.
Babu wa Dar es Salaam. Babu wa Dar es Salaam.
Yeah.
Babu wa Dar. Zamani, unakumbusha zamani kweli kwa jina.
Nimekumbusha zamani sana.
Dar es Salaam.
Mambo mengi, muda mchache.
Bwana.
Na tamani nianze kuwakilisha kwanza kitu cha kwanza kabisa ambacho ndugu yangu mwandishi alikuwa amekiweka mara ya kwanza, akaniambia tukikinanili hicho kitakuwa noma sana. Kwenye albamu ya A Boy from Tandale ya kwake Diamond Platnumz, ana wimbo mmoja inaitwa Barua Yangu kama sikosei.
Ndio.
Mule ndani alikuwa anakumbusha jamaa, inasema barua yangu ulotuma kwa Ricardo Momo nimeisoma, sijui nini na nini na nini na nini. Na swali lake lilikuwa inawezekana Ricardo Momo ndo mtu ambaye anamshauri sana Diamond Platnumz kwenye mahusiano kuliko mtu mwingine yeyote ambaye yuko karibu na Diamond. Ni kweli?
Sisi, kwanza cha kwanza Diamond ni msikivu. Sio bubu. Msikivu na anamsikiliza mtu aina yoyote ile. Hata mfano sasa hivi kuna wachambuzi kwenye Instagram.
Ndio.
Wachambuzi wako wengi sana. Akiwepo mfalme wao Bwana Haja. Ameshafahamu vizuri.
Ndio.
hapo umesemaje Ricardo?
Platnumz yeye akiwepo mfalme wao Bwana Haja.
Kwenye nini? Kwenye nini?
Wachambuzi.
Ah, sawa sawa. Maana ieleweke vizuri, isikike vizuri eh.
Platnumz wote huwa anawasikiliza. Na kwenye fact anachukua fact anaifanyia kazi. Sasa amekuwa ni mtu ambaye wa kujifunza sana vitu. Sasa unapomkumbusha kitu ambacho kina mantiki kwake, huwa hakuangushi. Yaani anakuonesha kwamba yani akili yako umetoa kwa ajili yangu na mimi nimesupport, kwa hiyo endelea kupata nguvu zaidi ya kunisupport na kunishauri. Sasa hii nyimbo ilikuwa ni zamani kabla haijatoka 2007 huko. Ilikuwa inaimbwa ipokee barua yangu nilokutumia, simama na picha zangu utanihifadhia, humo kuna ama asema humo kuna namba yangu mpenzi utanipigia. Semaje ile zamani sana ilikuwa inaimbwa hivyo. Ipokee barua yangu nilokutumia, simama na picha zangu utanihifadhia, ukimisi sauti yangu mpenzi ama kuisiki, humo kuna namba zangu utanipigia, ipokee, ipokee.
Nipigie.
Na unafahamu vizuri
Yeah.
Yeah.
ya zamani hiyo.
Yeah.
Sasa mimi nikamkumbusha kwenye harakati, nikamwambia tena ilikuwa 2010 na ngapi, nikamwambia Bigi, kuna nyimbo yako ilikuwa kali kweli zamani. Nikaiimba hii nyimbo. Akasema bwana kweli umenikumbusha nyimbo. Nikamwambia kwa nini usirudie? Shamba mzuri, irudie nyimbo kali, ifanye kwa sasa hivi sasa. Ifanye kwa vision na sasa hivi.
Ndio.
Akasema haina shida nitaifanya. Ndio siku hiyo sasa nipo home, anafanya surprise. Akanitumia voice note akasema barua yako iliyotuma kwa Ricardo Momo nimesoma. Yaani katumia kama kigezo cha mimi kumkumbusha kufanya ile nyimbo.
Yeah.
Kwa ndo ameibadilisha sasa, barua yako iliyotuma kwa Ricardo Momo nimeisoma.
Nimeisoma.
Ni hivyo tu.
I say. Sawa bwana Maalim Zingizi.
Naam.
Una mengi makubwa we personally pia unayafanya, lakini una taswira ya Diamond kama ambavyo Noe amezungumza.
Naam. Naam.
Kumekuwa na changamoto kidogo licha ya mambo mengi ambayo nyinyi mnayafanya kwenye kumpata msemaji sahihi wa record label ya WCB.
Ndio.
Na kuuliza hili swali kwa sababu wewe pia ni sehemu ya management, ushahudumu kama manager kwa wasanii wawili wa Harmonize pamoja na Lava Lava, ambapo mmoja huyu kaanguka na utakuja kuniambia imekuwaje kama kijana wako ambaye amepita kwenye mikono yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna exactly msemaji wa WCB. Tukiwa na taarifa yoyote tumuone nani. Likitokea jambo asubuhi unashangaa tu Liza ameamkia huku anatoa ufafanuzi, Ricardo atazungumza hili, Romy Jones atasema hiki sio cha kweli, cha kweli hiki.
Yeah.
Ndio.
Hii imekaje?
Nafikiri kila kitu ni utaratibu. Unajua ya mambo haya ya usemaji yameanza kipindi hiki. Hayakuwa ni mambo ambayo yanatazamiwa katika ukubwa sana. Kuanzia kwenye football mpaka kwenye industry nzima ya music. Lakini football ndio imeleta haya mambo. Na kuna watu wameona impact yake ya kuwa na msemaji, kwamba jambo akilisema Ally Kamwe ni tofauti na akisema mtu mwingine, kwa shabiki wa Yanga. Jambo akisema Ahmed Ally ni tofauti akisema mtu mwingine. Kwa hiyo imeleta nguvu zaidi kwamba sasa watu wanatazamia mpaka taasisi zingine kuwa na watu kama hao. Shafa mzuri. Sasa kwa kuwa kwenye music hili jambo lilikuwa halipo na halikufikiriwa. Kwa kila mtu amekuwa sasa ana take advantage. Anachokiona yeye anaweza kukisemea hata kisemea. Na ubaya siku hizi watu wamekuwa wao hawatazami nani kasema. Wao wanataka habari tu. Yote mtu atakalopewa akiona litampa, litamuongezea followers pale, viewers, comments, anafanyaje, anapita.
Lakini hamuoni kama ni hatari maybe kwa sababu anaweza katokea mtu mwingine akatoa tamko ambalo sio rasmi, na kwa sababu huwa anatoa wakati wote akiwa WCB.
Ndo nakuja hapo. Sababu inakuwa sio kitu kweli, sio jambo zuri, sababu unajua sio kila wakati usikubali kila wakati ukaruhusu mwili wako utobolewe na misumari kwa kuamini kwamba waache tu msumari hauna madhara.
Definitely. Yeah. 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 Yeah.
Matundu yatakuwa mengi, damu zitatoka nyingi, unaweza ukapoteza maisha.
Mm. Yeah. Maisha.
Kwa lazima uangalie namna gani ya haya mambo kuendea katika njia sahihi, ili mradi kupunguza sasa hizi ghasia.
Yeah.
Sio mzuri.
Yes. Yeah.
Sasa hawezi kusema kwamba nani tumweke.
Yeah.
Lazima watu waangalie yupi mtu sahihi ambaye anaweza akafanya hilo jambo.
Definitely. Yeah.
Kweli.
Mimi binafsi sikuambiwa utakuwa. Nimeona naweza kwa sababu kwanza ni mtu wa karibu wa Platnumz, na sio karibu tu, ni damu kabisa.
Yes. Yeah. True.
Kwa sitoweza, yani sitokubali kuona kwamba nitapeleka vitu ambavyo havitakuwa na mantiki kwake vikamharibia kwenye career yake.
Yeah. Yeah. Yes.
Ndio maana nimeamua kulivaa. Inaitwa watake wasitake, mimi nitasimama nalo.
Wasitake. Yes.
Iko hivyo.
Watake wasitake.
Yeye anaenda nalo.
Ricardo huyu hapo. Ricardo Momo, kutokana na vitu ambavyo umevieleza hapo, ukaribu wako, jinsi ambavyo mtu kama Diamond anakusikiliza, ukichangiwa na undugu humu ndani, kwa ni watu ambao mnashauriana vingi sana. Diamond ni msanii ambaye ameseti standard ya vitu vingi sana.
Ndiyo.
Tukianza nyuma, kuanzia show za milioni 10, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kutamka hiyo, na ikawa maneno kibao, msanii hakuna, hawezi kupata show. Akaja akaseti standard mpaka kipindi kile anatengeneza dola 100,000. Nakumbuka kwamba bila hiyo nania hawezi kupata kwenye show. Mpaka sasa hivi standard za private jet na vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye amekuwa ni kama mstari wa mbele akijitoa kwamba kwa manufaa ya wengi ambao wako nyuma. Nataka kufahamu hili, zinakuwaga ni situations za aina gani hasa kipindi kile, mfano anaanza anatangaza standard ya kwamba show zangu mimi milioni 10 na maneno yakawa ni mengi sana. Inakuwaga ni situation ya aina gani kwa upande wake?
Hii ni mbaya kwa sababu yeye uzuri wa Diamond hamtazami mtu.
Yeah. Yeah.
Na yani yeye anatazama, anaangalia career yake. Yani ni mtu ambaye anapenda kukuza career yake kwa kujifunza alipo na wapi anataka kwenda, nini afanye.
Yeah. Yes.
Na kuna watu wanatazama, wote kwenye industry hii wanatazama, hata ambao wanakuja wadogo, ambao waliomtangulia, waliopita nyuma, waliokuwepo, wanaifanya vizuri, wasiofanya vizuri.
Yeah.
Yeye anatazama kitu gani aboreshe kwenye muziki wake na nini afanye.
Yeah.
Nao niko hapa sasa hivi, niende wapi?
Yeah.
Sasa hivyo tunavyosema hivyo, wakati anakuja kwenye industry ya music hii na kupata opportunity, nafasi manake ya Watanzania kumpokea, akaangalia kwanza, cha kwanza, industry ya music inataka, yani inakosa kitu gani?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna nini?
Yeah.
Kuna mambo akaanza kuyafanya, yani alijenga ile standard. Kuna mambo akaanza kuyafanya.
Kuyafanya.
Ushafahamu mzuri eh? Mambo ya ambayo alivyokuwa anayafanya watu walimuona, watu wa kwenye industry walimuona kama anachekesha.
Yeah. Mm. Yeah.
Ushafahamu mzuri?
Yeah.
Kama anachekesha kwamba anatembea na makameraman.
Yeah. Yeah.
Na hata akiambia nani mapromoter wanaandaa bana, nakuja mimi na madansa na makameramani.
Yeah. Yeah.
Kama na bwana mbona ushafahamu mzuri?
Vipi tena? Yeah.
Uwezi basi.
Yes.
Ameset up standard. Uwezi basi.
Bas.
Kwa hiyo akawa anakwenda kidogo kidogo.
Yeah.
Yaani ni mfano mtu ambaye amepanga nyumba, afu kuna nyumba ile kuna wapangaji wengi, ile sasa akaangalia mapungufu ya nyumba yana mapungufu gani, afu akaanza kurekebisha.
Yeah. Mm. Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Ushafahamu mzuri eh?
Yeah. Yeah.
Kwa amekwenda mjikuta kila alichokiona kina mantiki kwake na kwenye mziki, kwa anakichukua, anakiweka, anakiweka, anakiweka mpaka sasa amekuja kusimama, akajikuta amesimama mbali, afu wenzie wako chini zaidi.
Yeah. Mm. Yeah. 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 Kabisa. Amewacha chini.
Ushafahamu mzuri?
Yeah.
Kwa hiyo sasa akajikuta mziki ameubadilisha kupitia yeye, ameweka kwamba ili ufike standard yangu hii inabidi uwe na sifa hizi.
Yeah.
Kwa mtu akiangalia sifa, hizi sifa ni mbali sana, ni ngumu.
Yeah.
Wala hii unakuta ili mfanye uwezo kumtoa msanii lazima uwe mwekezaji.
True.
Leo hii ukiangalia nyimbo za Diamond utasema Diamond bana anawekeza sana, kwa sababu ni kitu ambacho alikianza mwanzo, watu walimuona kama labda anafanya mzaha, kama anafanya wazimu, kama tu anajishaua tu bwa mdogo, hajui muziki wa kibongo unataka nini.
Yeah. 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 Yes.
Kwa na hivi vitu alivifanyaje? Ndio humo alikuwa anajifunza, anaangalia okay, nao nipite hapa, nitoke hapa, nikwende huko.
Yeah.
Ndio maana ukimtazama Platnumz utaona kama mtu ambaye anasema ana copy sana.
Yeah. Mm, hizo.
Umeshafahamu mzuri eh?
Yeah. Yeah.
Brother, hakuna kukopi bali kuna kujifunza.
Yeah.
Ushafahamu mzuri?
Yes.
Kuna kujifunza. Kujifunza ndio kuna kufanya ipatikane ladha ambayo ya wakati huo watu waendelee kukuthamini.
Yeah. Definitely.
Hebu assume Platnumz ni msanii ambaye ametoka toka 2009, si ndio eh?
Yeah. Mm. Mm.
Na kuna wasanii ambao ametoka nao 2009, kina Belle 9, kina Rich Mavoko, nakumbuka vizuri eh? Ndio ilikuwa mkupu wake huo.
Yeah.
Na Bele na Platnumz ilikuwa hivi na hivi yani.
Tazama zile ladha za wasanii waliotoka nao kipindi kile mpaka sasa hivi zinafanana na Platnumz.
Yeah. Tofauti.
Unajua kwa nini? Kwa sababu zinakuja generation mpya. Sasa ili kucompete nao generation mpya lazima uangalie wamekuja na nini. Shama mzuri?
Yeah.
Ili wamekuja nini? Sasa hapo wamekuja na nini hapo? Lazima ukubali kwenda kule ambapo mziki upo.
Yeah.
Sasa unapokwenda kule lazima tutaonekana kwamba huyu jamaa mbona kama anakopi sana. Ukopi, bali unabadilisha mwenendo wa mziki unavyotaka brother.
Yes.
Sasa Platnumz ni mtu ambaye alikuwa anaangalia sana market ya music kwamba kwa mwaka huu mziki unataka nini?
Yeah.
Kwa mwaka huu yani kuna flavor gani? Na wengi wanamuona kama ni mpumbavu, kama hana akili. Ndipo uhai wake unapopatikana hapo.
Yeah.
Sasa ukitaka kustick kwenye msimamo wako kwamba ujifunzi msimamo wako, wimbo unavyotaka wewe ili ufurahishe watu brother. Wenye kufurahi ni wachache, ila wenye kutaka biashara ni wengi. Sasa angalia, unataka wengi, biashara ya wengi au unataka wachache wafurahi? Ndio wenye kufurahi watakuwa wachache, watachukua nyimbo zako, wataweka ghetto, wataita bebes, shughuli imeisha, nani atakayeona? Lakini wenye biashara kila sehemu utakutana nao, club utakutana nao, kwenye mashow utakutana nao. Maana biashara ilivyo hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo biashara imekuwa iko peki sababu ni jambo ambalo lipo hadharani. Ila mapenzi ni kitu cha moyoni. Sasa chagua moja, uweke moyoni au uweke mambo hadharani.
Sawa sawa.
Yeah.
Ricardo, inafahamika ukiachana mambo mengine yote, hata kwenye picha na mambo mengine unaona yani namna ambavyo Diamond alimpenda sana Harmonize. Ndo product yake tunasema, kwa sababu amemtengeneza from the scratch mpaka anakuwa pale, na umehusika kwenye safari ya kumtengeneza. Bad luck imekuja kutokea ugomvi mzito kupindukia kwenye historia ya muziki nchini Tanzania. Inawezekana hata na Alikiba na Diamond haijawahi kutokea hivyo. Harmonize alikaa airport, aliongea almost saa zima kuhusu changamoto ambazo alikuwa anazipitia WCB wakati ule, wakati anatoka Marekani. Kile kitu ambacho kimezungumzwa, Diamond tabia yake sio kujibu vitu. Nataka kwanza kujua iliathiri kwa kiasi gani brand ya WCB, lakini vile vile hii inaleta picha gani kwa kiwanda kizima cha muziki? Hizi bifu ambazo tumekuwa tukizungumza hapa zinakuza mpaka kwenye lile ambalo lilitokea, of course unaona lina afya kwenye muziki wa kukuza sanaa yetu.
Kwanza kwa lililotokea halina afya kwa sababu linatisha, cha kwanza. Lakini kwa nini alikuathiri? Sasa nirudi kwenye, kwa sababu nimekujibu kwamba halina afya kwa sababu linatisha. Lakini nakuja tena swali namba 2, kwa nini alikuathiri? Kwa sababu Platnumz katika mikono ya management yake ni watu ambao washafanya hivyo vitu. Mzee Mkubwa Fella, Babu Tale, washakuwa na wasanii na washapitia hiyo misukosuko na wasanii huko nyuma, kina Babu Tale na Mkubwa Fella. Ushafahamu vizuri eh? Kama nakumbuka vizuri ile TMK Wanaume Family na Wanaume Halisi, vuguma lake lile mpaka kuchukiwa Said Fella.
Halisi, yeah.
Ushafahamu vizuri eh? Sasa wakati unapokuwa na watu kama wale washapitia misukosuko, wanakusimulia na unapowashirikisha kuhusu kuwa na wasanii, lazima watakwambia madhaifu ya wasanii. Na uzuri unapokuja wasanii, sisi huwa tunaona, kwa sababu unakuwa unajua kabisa kama huyu anaigiza, huyu anatafuta tu tobo, lakini huyu sio mtu mzuri baadaye, huyu ni adui baadaye. Yaani unakuwa unaona. Lakini Platnumz alitaka kufanya, yani nature ya jambo la moyo wake, anapenda kuinua wengine. Yani nature ya moyo wake anapenda kuinua industry. Nafikiri unafahamu vizuri. Platnumz ukimfuata vizuri tu kwa jambo la kimsingi la kukuinua, basi huwa ana asilimia kubwa sana ya kukusaidia, sababu anapenda maendeleo ya watu. Ndio maana hata haya yaliyotokea, kwanza alifahamu yatatokea. Sababu nzuri, Alifahamu yatatokea.
Alikuwa anajua?
Utakujua kama alifahamu, ndio maana wote walikuwa na mikataba wa miaka 10 10. Sababu nzuri, ingekuwa hafahamu asingepata mikataba.
Alikuwa anafahamu vipi wakati kwenye vikao vyake vingi Diamond ulikuwa unamsikia na anaumia, analalamika kwamba mtoto umemlea mwenyewe?
Ehe, alifahamu.
Kama alifahamu, kwa nini ingekuwa tu smooth ya?
Alifahamu kwa sababu simeshakwambia management yake ilipitia hiyo misukosuko. Sababu nzuri, eh? Kwa walimwambia, na hata wakati anaanza kufanya kile kitu alimwambia, ndugu yangu, wasanii hawa, kwa sababu kuna ukaribu alikuwa anautengeneza, kuna mapenzi alikuwa anajua. Platnumz alikuwa umwambie kitu kuhusu wasanii wake. Yaani umwambie kitu brother. Mimi mwenyewe ni kuwa nafika pindi mimi ambaye ni damu yake alikuwa nisikilizi mbele ya msanii wake, kwa sababu anaamini yani hii ni biashara yake. Sababu nzuri, yani umwambie kitu, akienda kupeleka jambo msanii wake na mimi nikapeleka jambo, sio mimi, mtu yote yule asiyekuwa msanii hamsikilizi yule, atamsikiliza huyu. Na hata katika ukuaji wa wasanii wake aliwauliza, jamani, wasanii wangu nyinyi mnakuwa, hawa viongozi wenu wanasimamia, mpo radhi nao? Mna hakika wataweza kuwafikisha mnapotaka nyinyi? Hebu jifikirie vizuri. Na mmoja ya kiongozi katika kiongozi anaongoza wasanii ni damu yake. Lakini hajaangalia damu, ameangalia biashara, ameangalia utu wa kile anachotaka kukifanya. Sijachukua nyinyi kuja kuwakandamiza, nimechukua nyinyi kuwakuza zaidi. Kwa siangalii nani hapa ni kusimamia wewe, naangalia afya yako ya muziki wako. Mnifahamu vizuri? Licha ya kujua yote unaona hayo. Why mikataba? Imewekwa mikataba kwa sababu anajua lazima mwanadamu sisi tumeumbwa na tamaa na matamanio. Sawa mzuri, hiyo kila mwanadamu huwezi kumkwepa. Ndio maana hii tunaona hapa vijana saizi wanashindana kwa mtandaoni.
Sawa sawa.
Mimi ndio flame number 1. Yale ni matamanio. Yaani kila mtu anatamani anachokifanya aone ukubwa wake ya kile anachokifanya. Sasa sio kila mtu anaweza kucontrol matamanio yake kwamba mimi bwana mkubwa, lakini niheshimu hichi ambacho. Sawa mzuri.
Mwingine anafanya.
Sasa kwenye kushindwa kujicontrol ndio mwingine atatafuta njia. Ataiona njia hii ni sahihi kupita nayo, hatuacha kupita.
So kwa yote ambayo haya pengine yametokea, nataka kusikia kutoka kwako kwa sababu najua unakaa naye sana. Juu ya changamoto zote hizi Harmonize anakaa, kuna time anaongea vitu vingi. Kwa mfano juzi pia hapa alizungumza kile Kiingereza bila shaka. Diamond anamchukia Harmonize. Imefika wakati kwamba bwana, mimi na wewe sasa hivi basi hatuwezi tena kuwa pamoja na hatuwezi kufanya chochote maybe ama kuongea vitu vya hovyo vibaya.
Hivi toka hatoki Harmonize, sio kusikia Diamond aliongea jambo lolote lile baya la kuhusu Harmonize.
Hajawahi.
Hapana, hajawahi kuongea, lakini kuna matendo.
Hajawahi kuongea eh?
Kwa mfano ile picha ya Ibra ile ilitafsiriwa tofauti kwamba alikuwa anamkomoa mwana.
Nani Hapana, kwa kuwa watu wanaiweka hivyo. Hivi kati ya Diamond na hawa wapinzani wake, wapi ambao wanaongoza kushadadia mambo ya Diamond yanapoharibika? Swali tu nikuulize. Siona mfano tu hapa juzi tukatoka nani hapa Mbosso. Nani kamshadadia? Ila yakitokea kwa upande wao, yani wao wakifanyiwa wao ndio wanakuwa wanaonewa.
Ila akifanya wao ni sahihi. Katika watu ambao wanaongoza kushadadia mambo ya Diamond yanapoharibika, si kwa wanawake zake, si kwa wasanii wake, ni watu wenye matatizo na Diamond Platnumz. Ushafahamu mzuri? Ushafahamu mzuri? Lakini Platnumz hajawahi kushadadia mambo ya mtu. Hivi mfano
Kuna tetesi wanasema Diamond anapigana vita vya chini chini, kimya kimya, hazungumzi, hutomuona yeye. Kwa mfano Mbosso alikuja kwenye interview, tulimhoji hapa hapa, akasema kwamba kitu ambacho Baba Levo anakizungumza anachofanya sometimes ni picha ya Diamond ambayo imejificha nyuma, anatokea Baba Levo.
wasingekuwepo kama
Kwa hiyo huwezi kumuona Diamond anazungumza. Kwa hiyo anachokiapply Baba Levo ndicho ambacho anakibeba Diamond.
Hapana. Diamond ni mtu ambaye yuko smart sana. Isipokuwa ni mtu ambaye anapokuwa na mapenzi na mtu, yani unapokuwa naye karibu Platnumz, yeye anaangalia kitu ambacho anachohisi kwamba hakina madhara kwa upande wake. Shava mzuri, huwa anakuacha uwe free sana kwake. Sasa usipitilize. Shava mzuri, usipitilize. Sasa wewe ambaye unayeona, yani unaiona ile movie inavyoendelea, unategemea utaitafsiri vipi, kwa namna gani? Unajua watu wengi wanaweza kusema Diamond hapendi sijui kuona watu wanafanikiwa, Diamond hapendi. Unajua asiyependa asingekubali kutengeneza. Nifahamu vizuri. Diamond angekuwa hapendi mafanikio ya wasanii, asingekubali, yani asingekubali kutengeneza Harmonize, kumtengeneza Rayvanny, kumtengeneza sijui Mbosso, asingekubali. Sababu Mbosso alikuwa hapo ya moto, nakumbuka vizuri eh? Na story yake akikusimulia unajua kabisa kwamba anakusimulia story ambayo unaweza kusema da, bwana ndio ingekuwa mwisho wa maisha nini? Wa maisha yake. Lakini Diamond alifanyaje? Na Mbosso yuko ya moto ni mkali, unajua kusema huyu udogo ni mkali. Yuko ya moto udogo ni mkali. Maana kama nikimchukua mdogo nikimweka hapa mimi nikimta nguvu huyu ni hatari baadaye. Lakini haiko hivyo. Kwa sababu kwenye nyoyo yake haipo chuki kwenye nyoyo yake. Na ndio Mungu anamfungulia sana. Kwa sababu ukiwa ni mtu wa kutoa, shamba mzuri, Mungu lazima akupe zaidi. Ushafahamu mzuri? Haya, kwa Harmonize. Unaona kabisa kwamba udogo huyu ana potential jua. Harmonize toka naanza unasema huyu udogo ana potential, huyu ni mkali. Alikuwa na uwezo wa kuwakata kule kule yani kabla hajafika huko.
Kwa tafsiri yako Ricardo ni kwamba Mbosso, Harmonize walivyoingia kwenye majibizano na Diamond ni wao ndo walimkosea Diamond na sio Diamond kuwakosea wale.
Sio kumkosea, unajua kila mtu ana mtazamo wake na hauwezi kupinga mtazamo wa mtu. Unajua sisi ni wanadamu. Aja. Kama ni wanadamu unaweza ukaongea kitu kawaida tu, wengine akatafsiri tofauti. Shamba mzuri, ndio mimi na msemo wangu napenda kumwambia hata sana mke wangu mimi kwamba yani sio kila jambo litugombanishe. Mengine unatakiwa unaangalia, unafunika kombe mwanaharamu apite.
Yeah.
Ushaba mzuri.
Yeah.
Sasa ukiona kila jambo lina kugombanisha utakuwa una tatizo wewe. Kwa sababu haya ni maisha. Maisha mnavyoishi wanadamu, hamwezi kukaa mwaka mzima au miaka yote eti mnapendana tu. Lazima mtakoseana. Sasa kwenye makosa unataka uangalie kosa la namna gani ndio liweze kuwagombanisha.
Yeah.
Shaba mzuri?
Ndio.
Kwa hiyo ukiona sasa mtu ameruhusu kila kosa liwe tatizo, huwezi jua mwenyewe ana mtazamo gani na nini ameona katika mtazamo wake.
Yeah.
Ricardo.